Lile kundi lililodhulumiwa halikubali na halijakwenda chochote, limemshtakia Mwenyezi Mungu, limemshtakia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawapokelea. Kwa hiyo haya tuyategemee, sio mwaka huu, mwakani, mwaka wa kesho kutwa, miaka 4 ijayo, kama Mangungu ataendelea kuwepo madarakani miaka 4, wana Simba wajitiuni kununa kama mimi nilivyojitiuni kwenye kununa, sio kwenye kufurahi. Furaha ya wana Simba ni Ahmed Ally kutembea na kispika, ndio furaha ya wana Simba, unaona? Ndiyo furaha ya wanasimba, sio ushindi wa mpirani. Leo hii Simba anacheza mpira, hata anaambia Sita anaomba mpira yeye uishe. Sasa hiyo Simba hiyo ni Mangungu FC, hiyo iliyocheza jana ni Mangungu FC. Simba itakuwa baada ya Mangungu kujiuzuru, sio hii Simba, hiyo sio Simba. Na mimi nasikitika kitu kimoja, haya yanayotokea, sijui mwekezaji wetu, sijui wamemloga, sijui wamemfanya nini. Hawezi mtu kuwekeza pesa alafu vinatokea madudu kama haya. Unamchukua mchezaji kashakaa miaka 2 acheze, unakuja unamleta hapa. Huyu mchezaji sasa yuko Panama Mtoni, Sifa Politani, yuko French Rangers, unamleta saa dogo hapa, oh, atafaa. Simba anatakiwa aje mchezaji anayekuja kucheza, sio atafaa, bado hajachanganya, atafaa. Sio Simba.
Kwa hiyo shida, kwa hiyo shida ya Simba ni wachezaji, sio Mangungu. Sasa mzee Majani,
Sikiliza nikwambie, yote yanaletwa na Mangungu, yote haya yanaletwa na Mangungu. Kwani Mangungu si ndo anaupiga usajili mbovu? Usajili mbovu unapigwa na Mangungu. Wewe mchezaji kama huyo sana nani huyo aliyotoka Burkina Faso, hata Zanzibar unampata huyo, Zanzibar unampata, Kagera Rangers unampata huyo. Ushanielewa kaka? Wewe mchezaji gani huyo? Yeye yupo hapo, kwa nini apinge vitu hivi? Kwa sababu huyo si mtu wa Simba, huyo Pani Afrika. Ushanielewa? Huyo Pani Afrika. Unamleta mchezaji kweli kutoka nje, alafu chini ya uongozi wako.
una, unasemaje ma, unasemaje Mangungu ni Pana Afrika, mzee Majani?
Huyo Mangungu ujana wake wote huyo ni Pani Afrika. Huyo kadi kapewa na marehemu Gumbo. Gumbo ndio aliotugharimu sisi. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi bwana Gumbo. Bwana Gumbo. Unaona bwana, huyo ni pani. Ujue kuiongoza Simba ni rahisi. Simba tumeongozwa na watu wengi sisi ambao sio Simba, wengi tu, wengi tu. Unaona, kwa sababu hapo ukija wakikutaka wenye pesa unakuwa ni tofauti. Mimi hakuna timu naziheshimu Tanzania mbili, Pani na Cosmo. Huwezi kutoka leo ukasema wewe Pani, huwezi kutoka leo ukasema wewe Simba. Wanajuana. Simba sisi hatujuani. Ndio maana huyo katoka Pani kaja kuiongoza Simba, kadi kapelekea Saigon huyo. Kama yeye ni Simba kweli, aiache Simba ajiuzuru, ufanyike uchaguzi mwingine. Lakini hii tunakokwenda, ndugu Mkule, tunaenda kupoteza na mwekezaji, kwa sababu hamna mtu anayekubali kutoa pesa zake kwa vitu kama hivyo. Ujinga unaofanyika. Wewe unadhulumu uongozi, matokeo yake wewe unadhulumiwa matokeo. Mungu ni mkubwa bwana Mkule. Kwa hiyo cha msingi yeye jana kapata pesa, zao lazima kapata. Siku ile na Waarabu kapata pesa, aoni uchungu. Sisi Simba burudani ndio tunaumia. Na nikwambie mimi kama mimi sio Simba riziki kwamba Simba icheze nipate hela. Sisi ni Simba kutaka furaha na maendeleo ya soka klabu ya Simba, kwa sababu sisi ni mfano wa kila kitu Tanzania. Sisi ndio timu ya kwanza kuvaa viatu vya kuchezea mpira, sisi ndio timu ya kwanza kuvaa full jezi, sisi ndio timu ya kwanza kuvaa full tracksuit, sisi ndio timu ya kwanza kwenda Ulaya. Ushaelewa? Sisi timu ya kwanza wachezaji kuvaa suti, sisi timu ya kwanza wachezaji kuandikwa majina kwenye jezi mgongoni. Sasa leo